Kaenda akiruka akimsifu Mungu katika ya jina la Yesu. Huo wimbo, kuna wimbo tulikuwa tukiimba wakati wa chekechea. Nyinyi watoto hamujui. Hawa walimu wenu wa siku hizi basi wana kibarua. Swali ni vazi lipi alilolitupa au alienda uchi? Maana Biblia inasema kwamba akafanyaje? Hebu rudia tena fungu la 50.
Nasema akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu.
Sasa namaliza mahubiri mimi. Kwa hivyo muamke. Kala uri arogire mama kala urere lamuka. Kama umelala sasa, amka sasa, hata nyinyi waketi watoto uketini sasa. Na nataka kumaliza mahubiri hapa. Kaa chonjo sasa uniangalie. Mgusa huyo niangalie, mwambie keti vizuri, usiketi kitajiri wewe. Hivyo viti keti kitajiri. Usiketi kitajiri, keti ukiangalia mbele. Hebu soma tena fungu la 50.
Nasema akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu.
Akatupa vazi lake akaruka akamwendea nani? Ama wewe ndio kwa kitambo wewe. Hujaanza hapa. Huyu Yesu wewe si mgeni, si ni kweli? Akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Wakwenda huku vikara. Aliendaje? Hebu rudia tena, nataka kumalizia, ndio nataka uwe makini sasa. Hapo ndio nataka kupaeleza vizuri hapo. Rudia.
Akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu.
Akatupa vazi lake akaruka akamwendea nani?
Yesu.
Swali, ni vazi gani alilolitupa? Au alienda uchi? Maana Biblia inasema akatupa vazi lake. Au hera anavala shati mbili mbili. Ngoja kwanza, mtakuja mdiscuss mchana. Hebu toa hii tafsiri yako mama.
Alitubu.
Anasema alitubu. Lakini Biblia inasema kwamba akatupa vazi lake. Akaruka akamwendea akamfuata nani? Swali ni wakwenda huhu. Kama alitupa vazi, sasa huko kwa Yesu aliendaje? Kumbe na nyinyi ambao mlihubiriwa injili nyinyi mlikuwa basi kama hivyo, mtupe nini?
Vazi yenu.
Sasa ndio nataka kupaeleza vizuri hapo. Na nikimaliza hapo, ilikuwa sasa ndio ilikuwa je, alimfuata Yesu vipi? Ndio nataka kueleza. Sikiliza. Kipindi kile ili uqualify kuitwa omba omba, kama vile Mombasa pale Mombasa kuna wale watu viwete pale soko, pale feri wanaombaomba. Sasa wale feri pale county government ya Mombasa, acha ukipatie Mombasa ndio kupale hii ya huku. Pale kuna wajanja, kuna vipofu ambao unaweza kudhani ni kipofu kumbe ni mjanja. Anachukua bandage, anaweka ni bandage likubwa huku, alafu anachukua tomato anaikamulia, alafu sasa inachuruzika. Wewe ukimuona unasema ya anakuombaomba, kumbe yeye ni tomato ile. County government ya Mombasa ilipojua kwamba kuna ujanja, ikabidi sasa wale walikuwa ni viwete wanaombaomba pale, wanaombaomba. Wakakusanywa. Sasa tunataka kuwafanyia ukaguzi kweli kama wewe ni kipofu na kiwete. Sasa walipochunguzwa kukapatikana watu 20 Mombasa pale. Alafu nirudi huko kwa Bartimayo, ambao kumbe ni ujanja wao, anajifanya hivi. Hata wengine huwa anajifanya hivi, hilo jicho. Alafu anakupatia barua ya daktari. Kumbe ni ombaomba, ni ujanja, anataka kula pesa za watu. Kukapatikana mama wa Kiswahili ambaye ana nyumba ya ghorofa, amepangisha, na kazi yake miaka yote ni ombaomba. Wakapigwa marufuku wote, wakaondolewa. Sasa tunarudi hapa. Kipindi kile ili uqualify kuwa muombaji ulikuwa unapewa lessons. Unapewa nini?
Lessons.
Lessons. Nataka unisikilize hii, make hii version hujaisikia. Lakini license ya wakati huo ilikuwa unapewa koti linalokutambulisha kuwa wewe umefikia kiwango cha kuombaomba. Hakukuwa na makaratasi hapo zamani. Ilikuwa ni koti kama vile koti la County Council. Unaona wale ma County Council? Ana koti limeandikwa Kilifi County, Buchari. Zamani hizo ilikuwa wanapeana nini nini? Makoti. Kwa hivyo hilo koti ndio ulikuwa unafanya nini? Unapewa, ambalo hilo sasa umechunguzwa na serikali mpaka wewe unaonekana umefika kwenye viwango vya kuombaomba. Sasa huyu anahitaji msaada, acha apewe koti limeandikwa ombaomba. Hapo nyuma limeandikwaje? Huyu mtu ni ombaomba. Yaani serikali ilikuwa inakupea zawadi ya koti, koti maalumu inayokutambulisha kuwa wewe unaruhusiwa katika shughuli hii ya ombaomba. Yaani kwa Kiingereza wanakuita international beggar. International beggar. Yaani wewe ni ombaomba wa kimataifa, wewe umeruhusiwa. Kwa hivyo ukionekana hapo Marekani, wewe na basi huyu ni ombaomba. Na hapa Marekani hapa kuna watu wengine wa Giriama kwetu walikuwa wanaenda hapa Marekani kwa nyumba za Wahindi, wanajifanya wanasema tupe sisi wazee, tupe kitu kidogo. Ni wanajifanya ombaomba na wana mikono na wako na shughuli zao. Sasa serikali ya wakati huo ilikuwa haina mchezo. Uko na mikono miwili, nenda kazini. Uko na macho na mikono miwili, unaingia. Lakini kama ulikuwa sasa wamekukagua, wanakupatia hiyo sehemu, serikali ilikuwa inakupewa zawadi ya koti maalumu inayokutambulisha kwamba wewe ni international what? Beggar. International beggar. Omba omba. Ilikuwa bila hilo koti hauruhusiwi kuombaomba. Sasa Bartimayo alipoitwa asimame na aende, hakutaka kwenda na lile koti linalomtambulisha kuwa ni ombaomba katika ulimwengu wa mwili, lakini pia lilikuwa limepigwa muhuri katika ulimwengu wa roho kwamba huyu ni ombaomba. Mnanielewa? Bartimayo alipoitwa na Yesu aende, kitu cha kwanza alichodili nacho ni lile vazi linalomtambulisha katika ulimwengu wa roho kwamba yeye ni nini? Ni ombaomba. Akatupa vazi lake, atupa vazi lake, ndiyo akaenda kwa Yesu. Maana yake ni tabia. Vazi ni nini? Kuna tabia, yani vazi huwa linabeba maana ya mtu alivyo. Akalitupa vazi, yani kuna tabia alizoachana nazo, zile ambazo hakuweza kuziacha alimpelekea nani? Yesu. Lakini zile ambazo anaweza kuziacha alifanyaje? Kumbe hata wewe kuna tabia ambazo unaziweza, ulikuwa unafanyaje? Uziache. Zile ambazo ulikuwa huziwezi ni umpelekee nani sasa? Yesu akusaidie kubeba. Akatupa ile vazi. Kuna tabia ambazo aliachana nazo. Sikiliza, nazungumzia vazi sasa, nataka unisikilize. Ruthi, nataka unisikilize vizuri hapa. Rita, nataka unisikilize vizuri. Vazi linawakilisha vile mtu alivyo. Vazi linawakilisha vile mtu. Hata haya mavazi yanayouzwa dukani, haya mavazi ambayo yanauzwa madukani, mengine sio yetu, yachunguzeni, kwa maana yamebeba maana ya mtu alivyo. Ukivaa vile imebeba maana ya mtu ali. Hamjanielewa. Vazi linabeba maana ya mtu alivyo. Hata haya mavazi tu ambayo yanauzwa soko, dukani, masokoni, mengine sio yetu, yachunguzeni, kwa maana yamebeba maana ya mtu. Utasikia yule watu wanakushangaa shangaa, maana hilo vazi ambalo umelivaa, hilo vazi limebeba maana ya nini? Ya mtu. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe Mkristo, lakini vazi ambalo umelivaa limebeba maana ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wewe mtoto wa kike, mfano tu, utoke umevaa ka nini? Kaskati kakufika huku, alafu unapita, watu watakuangalia, lakini lile vazi lile limebeba maana ya mtu alivyo. Kama mkunielewa. Vazi linawakilisha vile mtu alivyo. Hata haya mavazi ambayo tunayavaa yanawakilisha, yanakutambulisha wewe ni mtu wa aina. Haya mavazi.
Sikiliza, acha ndio nielewe vizuri, maana humjanielewa. Sasa nataka ufungue macho vizuri hapa. Nataka ufungue macho, hebu mguse huyo aliye mbele ambaye amevaa yellow. Wewe mtu wa yellow, angalia hapa. Eliya alivaa mavazi yake, lakini Elisha alipobaki na vazi la Eliya alifanya miujiza mingi kuliko Eliya. Ah, hamjanisikia. Eliya alienda mbinguni, si ndio? Lakini kuna vazi alifanyaje? Alimwachia nani? Sasa lile vazi kwa sababu aliliacha, basi akafanya miujiza mingi kuliko nani? Eliya alilitupa na Elisha akalivaa. Biblia inasema roho ya Eliya ilitulia kwa Elisha. Roho ya Eliya ilitulia kwa, yani lile vazi la Eliya kumbe lilikuwa limebeba maana fulani. Kumbe roho ya Eliya ilikuwa presented na lile koti. Unapovaa nguo za umalaya, roho ya umalaya inakukalia. Kama ndamunisikira ha. Halo. Ndio za hala kaka poli poli kaka. Kama unalala za taho hehe yenye. Halo. Eliya alivaa vazi, alivaa mavazi yake. Eliya alivaa mavazi yake. Lakini Elisha alipobaki na vazi la Eliya alifanya nini? Alifanya, Biblia inasema kwamba alifanya miujiza mingi kuliko nani? Eliya. Elisha alipobaki na vazi la Eliya. Kuna maneno mawili hapa, kuna Eliya na Elisha. Sasa Elisha alipobaki na vazi la Eliya alifanya miujiza mingi kuliko nani? Eliya. Eliya alipolitupa lile vazi na Elisha akalichukua akalivaa, Biblia inasema roho ya Eliya ilitua kwa Elisha. Kwa nani? Kwa Elisha. Kumbe roho ya Eliya ilikuwa presented na lile nini? Vazi. Unaposikiza sasa point hapo, nataka uwe makini, kaa chonjo, we kaa macho. Ukivaa nguo za umalaya, roho ya umalaya inakukalia. Na ndio maana Biblia inasema mwanamke asivae beli. Hamjasoma hiyo? Mwanamke msichana usivale mabeli galume. Hiyo ni Kumbukumbu ya Torati 22:5, kama huko umesoma. Na ndio maana Biblia inasema mwanamke asivae mabeli, maana roho ya kutolewa itazalika ndani yako. Tala msichana bona vala mabeli, eh? Roho ya kutolewa itazalika ndani yako. Na hata kama umeolewa na unavaa mabeli, jipatie muda, jipatie muda. One time, one day utajipata nje ya ndoa. Jipe muda amba wahalwa, lakini unavala mabeli na wahalwa, unavala mabeli, unavala mabeli. Jipe muda. Utakapojipatia muda vizuri na umeoleka, mwisho utajipata out of marriage, of your marriage. Maana nguo nimekwambia zimebeba maana ya mtu alivyo. Swala kujiuliza, kwenye koti la Eliya kulikuwa na nini? Kwenye koti. Maana Elisha alipolichukua lile koti la Eliya, basi Biblia inasema kwamba roho ya Eliya ikatulia. Na hata unaona haya mavazi haya ya mitumba haya, hii hamjajua serikali, chunguzeni serikali vile inavyofanya. Wakituma mtumba unapokuja kutoka ng'ambo, wakileta mtumba, wanaenda wanaupeleka mahali wanaopiga maperfume mengi sana, yani machemical. Yani kwa sababu kuna nini? Kuna ugonjwa ambao unaitwa skin diseases ya kwanza. Kuna magonjwa yanayoambukizwa na nini? Na ngozi. Ndio inapigwa ile mitumba, inapigwa nini? Dawa. Lakini mbali na dawa, hawa hawayaombei hayo mavazi. Wewe ni jukumu lako kuliombea kwamba Mungu, hili huenda limebeba spirits za huyo, mimi lisinipate. Na ni hanare kwenda gula nguo bonya kivoya. Ah, ngoja ngwambie. Acha nikwambie hivi, unapaswa ufanye hivyo. Ukinunua nguo kabla hujavaa ufanyeje? Ah, ngoja nirudie kitu kingine ndio nielewe. Mvua ikinyesha, sheria inasema hivi. Mbegu utakayoenda kuipanda, mbegu ile unatoa kidogo, unaenda nayo kanisani, inaenda kuombewa.
Hiyo mbegu inaenda kufanyaje? Kuombewa. Ikienda kuombewa ndiyo unaipeleka sasa ile nyingine unaiacha kanisani kama zaka. Ile nyingine na kama ni nini basi itabidi uinunue tena. Ile nyingine ndio unaenda nayo wapi? Shambani. Ndio maana Wagiriama wakiwa wanapanda, kuna siku ya kutoa mbegu. Nyinyi hamjaelewa. Kuna mti fulani huko Kigiriama, mkienda huko Bamba mtaenda kuviona huko. Watu hawapandi tu vile ambavyo sisi tunawania. Lakini wao Wagiriama wako na dini yao ya kwamba kuna mti fulani, kuna dawa fulani ambayo unaambiwa uchanganye. Sasa Wakristo hawachukui huo dawa, lakini wanaenda kuombewa yale mahindi, alafu wanaenda kufanyaje sasa? Kupanda. Kabla hujapanda, alafu kabla nayo hujaanza kulima, lazima ufike kwanza kwa shamba. Ukifika hapo shambani, uanze na nini? Na ombi. Unajua hizi sheria. Yaani mbegu iombewe. Wewe mwenyewe ukienda hapo shambani ndio unaanza sasa, hili ni shamba, unataka kupanda sasa au unataka kulima. Kwanza kabla hujaweka jembe unaanza na nini? Haya, ombi, unapiga ombi, Mungu linda watoto wangu tusijikate. Na ndio maana watu sisi kama kawaida yetu tu, sisi ni watu haraka haraka, tunaenda mara umejikata. Acha nirudi kwa Eliya. Eliya alipolitupa lile vazi, Biblia inasema roho ya Eliya ilitua kwa nani? Kwa Elisha. Mama, unasikia hayo maneno? Roho ya Eliya ikatua kwa Elisha. Kumbe roho ya Eliya ilikuwa presented na lile koti ambalo alikuwa amelivaa. Kwa hivyo unapovaa nguo za malaya malaya, nguo za umalaya malaya, ujue roho ya umalaya itakukalia. One day wow, utasema si mimi nimevaa tu kwa raha zangu, kwa raha zangu. Utavaa kwa raha zako, lakini endelea kuvaa kwa raha zako, mwisho kinachokufuata ni hicho ambacho utakiona. Ndio Biblia inaamba msivae trouser. Hiyo ndio maana Biblia. Na nimekwambia sasa, huyu Bartimayo alipokuwa na lile koti, lile koti la Bartimayo lilikuwa limebeba roho ya umasikini. Lile koti la Bartimayo lilikuwa limebeba roho ya nini? Ya umasikini. Lilikuwa limebeba roho ya upofu. Lilikuwa limebeba roho ya ombaomba. Lile koti lilikuwa limebeba roho ya ombaomba. Na ndio maana akalitupa. Alivyosikia Yesu, alivyosikia sauti inamwita, akasema no, ninajua anaenda kuniponya, lakini ninasema nina sehemu yangu. Ninajua anaenda kuniponya, lakini nina sehemu yangu, kwamba kwanza mpaka nitupe hili koti ndio niende kwa nani? Wewe ulitupa koti au ulikuja nalo hilo koti la ombaomba? Ni ulitupe ile koti, kuna sehemu yako, kuna hizi nguo, unaona kama hivi. Kumbe alikuwa na hiyo nguo yake ya kawaida na hilo koti la ombaomba. Sasa yeye akatupa ile koti, lakini hii alikuwa hawezi kuivua, ndio lazima aende kwa Yesu. Kuna tabia ambazo hamwezi kuziacha, Yesu atazishughulikia. Lakini kuna tabia ambazo ni zenu, mziamue kuziacha. Ni ziache. Niligundua kuna aina nyingi sana za makoti. Kuna aina nyingi sana za nini? Aina ya kwanza ni makoti ya buchari. Yaani ukivaa koti la buchari ina maana kuwa wewe ni mtoa roho za wanyama. Ukivaa koti la buchari ina maana kwamba wewe ni mtoa roho za nini? Za wanyama. Yaani unanuka damu za wanyama. Utakuwa unanuka damu za mavazi. Sikiliza, hata kuna niligundua nilipokuwa na Google. Kuna yale makoti meusi yale. Alafu na shati nyeupe na tai nyekundu. Kumbe wazungu yale makoti yako na maana yake. Mtu akifa, angalia vizuri, mtu akifa, nguo ya mazishi huko uzunguni, kila mmoja anapiga suti nyeusi, suti nyeusi na nyeupe na nyekundu. Sasa siku nyingine nikawa nilipokuwa naangalia, mzungu mmoja alikuwa anakaa karibu na pasta. Sasa kila Kila Jumapili anamuona yule mtu amevaa koti nyeusi. Mzungu akaangalia, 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 ndio akatuma sema. Mzungu akasema, akaagiza jirani yake, nenda ukampatie yule mchungaji, mwambie pole sana, pole sana. Kila siku anazika, kila Jumapili anazika watu. Mpatie pole, mpatie pole. Yule akaenda akabeba, akaenda kumpatia. Umepewa pole na yule mzungu, amekwambia pole sana, maana kila Jumapili unazika watu, unazika wafu, washiriki wako unawazika, washiriki wako unawazika. Kumbe yeah, wao kivyao. Huyu pasa alikuwa hajui, kila Jumapili basi anapiga koti limepigwa pasi vizuri, ananyonga tai. Kumbe mzungu yule anaona ni nini? Anaenda kwa nini? Kwa mazishi. Na ndio maana hutaona mzungu akivaa hivyo. Mzungu akitaka kuvaa koti, kuna hizo colors kama hii, kama hiyo ya huyo inaitwa dark what? Dark navy blue hizo.
Navy blue.
Akisimama kwa mimbari ako na navy blue na madude gani, lakini hutamuona amevaa black. Alafu na wewe hutamuona mzungu yeyote. Maana wale waliaseti hayo makoti na maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona hata Ezekieli waga alitambua yule Ezekieli, ndio maana akashonesha vazi lake vyake. Vazi la kivyake halikai la Kiislamu, halikai la Kikatoliki, lakini yuko na vazi lake leupe.
La.
Mbona havai koti leusi? Haya makoti lazima uyachunguze pia, haya makoti. Haya mavazi. Kwa hivyo niligundua kuna aina nyingi za makoti. Kwa hivyo kuna ukivaa koti la bucha, ina maana wewe ni mtoa roho za wanyama.
Wanyama.
Mavazi yana nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Mavazi unayoyavaa yamebeba baraka zako. Maana mtu akikuona, cha kwanza akikuona na kuangalia mavazi, na anakupatia heshima kulingana na nini?
Nafasi yako.
Mavazi. Awali ni wale unaweza kuwekwa kwenye grupu la wale wale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguo ulizozivaa. Na kitu tunapozungumzia nguo, tunazungumzia tabia. Tunapozungumzia haya mavazi ni nini? Ni tabia ambazo mama alikuwa anatuambia. Aliacha tabia. Labda ni unielewe vizuri. Nikwambia mavazi, chunga na haya mavazi. Hivi nikuulize mama, eh? Huyu ni mamangu huyu pia. Msangazime huyu. Unadima kuvala nguo za kiganga. Kila siku Beta anaomba, mimi nivaa my dress my choice. My dress yani napenda vile navyo mimi, niacheni nivae vile nitakavyo. Na nataka nivae vile nitakavyo. Unaweza kuvaa nguo ya kiganga? Msimbiji, wambeni nguo za kiganga. Ukivaa nguo za kiganga, hakika humalizi siku tatu, humalizi siku tatu utakuwa mganga. Maana hizo nguo zimebeba spirits, zimebeba maroho yanayoandamana na hizo nguo. Ndio maana kanisa riri nikamwelewa hii kanisa ilisema tunaenda kwa crusade, lakini hao watu tutakaowapata huenda watakuwa wana mavazi mengine ya kiganga, mavazi ambayo yamebeba spirits. Acha tuwapelekee nguo za kung'arang'ara. Kama unakuja hapa kanisani, vaa vizuri, vaa vizuri, maana hizo nguo zimebeba mibaraka ya baraka yako. Na si hapa kanisani tu peke yake, hata huko njiani unapotembea huko Mariakani, vaa vizuri, maana hizo nguo, mavazi yamebeba mibaraka yako. Na kama huamini, haya, nenda uvae vile unavyotaka. Utagundua ya kwamba wote wanawake wote wanaovaa mabeli hawaolewi, na ni kanuni ya Mungu. Maana Mungu anasema anayevaa mabeli hajamkosea mwanadamu, bali amenikosea mimi. Amemkosea Bwana Mungu wako. Umemkosea, yani hujakosea mwanadamu. Kwa hivyo hatukuweza kukupeleka polisi, lakini umemkosea yule aliyekuumba, na kwa sababu hiyo utajipata tu nje ya nini? Nasikia we msichana, mimi nakufundisha hivi vitu ili kama umeamua utakuwa umeamua siku utakapoamua. Na uzungumza wewe msichana wa mama, huyu ni mamangu pia. Sione hivi. Kati ya wale watu ambao tulianza safari ya mazimbani kitambo ni mmoja wao. Tukianza step 1 Alikuwa na sisi na bado hajaacha mwendo mpaka leo. Mpaka leo. Mama, hebu muangalie huyu mama huko nyuma. Tulianza safari pamoja na sasa tuko na yeye na tutadumu na yeye mpaka mwisho wa dahari. Sasa ukitaka kuwa mtu mzuri, ukitaka ni uhakikishe mavazi yako. Mavazi, nasema ya kwamba mavazi yana nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Mavazi unayoyavaa yamebeba grace zako. Imebeba nini? Ndio maana yule Bartimayo akatupa, sina haja tena hilo vazi, akavaa mavazi. Ngoja ngoja sasa. Kwa nini alitupa vazi? Tusome fungu la mwisho alafu tumalize. Isaya 61:10. Isaya 61 fungu lake la 10. Unapotupa vazi, Kristo anakuvalisha vazi. Nilikuwa nimesikia wimbo huku, kulikuwa na harusi huku Mazimbani. Nasikia anang'ala ng'ala here jua, ang'ala ng'ala here jua. Yaani unavikwa vazi ambalo linameremeta kama jua. Isaya 61 fungu lake la 10. Soma inasemaje?
Nasema, nitafurahia sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu,
Ehe. Nitafurahia sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu,
maana amenivika mavazi ya wokovu.
kwa maana amenivika mavazi ya nini?
Ya wokovu.
Kumbe kuna mavazi ya wewe. Sasa ni kujiuliza, unavaa mavazi gani? Kumbe sasa huyu Bartimayo alipotupa vazi, lile vazi lilikuwa si vazi la wokovu, lakini akapewa vazi la nini? Hujasikia, acha kuongeze dozi. Ufunuo wa Yohana 19:8. Ndiyo maana yule mwanamke aliyetoka na damu miaka 12, unamjua mama? Yule mwanamke aliyetoka na damu miaka 12 aligusa pindo la vazi la Yesu na nguvu za Yesu zikamtoka. Maana huyo mwanamke alikuwa na uelewa kuhusu mavazi. Akaenda, hakugusa mwili, akagusa pindo, maana hili vazi limebeba. Na ndio maana mmelipewa mavazi ya wale wanaomwabudu Mungu, ili roho za watakatifu zitue juu yenu. Mnagavula gago, mnavalaga roho matambara matambara genu machafu machafu, na mnipewa nguo za kumetameta na viatu vizuri vizuri vizuri. Eh? Na vile mvale tototo. Valani zizo. Yaani unapovaa mavazi ya kimasikini masikini, sikiliza, unaonekana kimasikini masikini, watu wanakudharau, maana wewe ni masikini masikini, si ndio? Watu wanaanza tu kukudharau dharau, kukudharau dharau. Na hivyo ndivyo umasikini unavyokujia. Maana hata mavazi yako ni ya nini? Mama, kwa nini huku kama hamkupewa nguo, niambieni muletewe nguo tena, nguo nzuri nzuri. Na ndio maana vile viatu mama, sio tulivitupa. Kuna gunia ambalo nilisema watu wa Mazimbani wasipewe hili hapo. Nilikuwa na viatu hivi. Wasipewe, sisi wanataka vitu vizuri. Maana lakini sasa halo masikini wako hapa akupewe. Lete baraka, usilete laana. Ziko pale. Na mimi sikwambii uchukue zile, nilisema kwamba tutazichoma vile viatu. Mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12, mwingine miaka 38. Aliposikia habari za Yesu, akaenda akagusa nini? Pindo la vazi la Yesu. Na akafanyaje? Akapona. Kumbe vazi limebeba nguvu. Eliya vazi lake lilikuwa limebeba nguvu, limebeba baraka. Na ndio maana nyinyi pia tulikuwa tumepewa hapa nguo, ili nguo za watakatifu wa Mungu na sisi tuvae. Ukivaa, ukikuja kanisani na nguo ya kuparara kuparara, lazima uzikague nguo za kanisani. Usikuje na nguo ya kuparara parara, maana utaanza kuparara hata maisha yako. Maisha yako ya ndoa yataparara, maisha yako ya uchumi yataparara, yani kila kitu chako kiitaparara. Na mwisho utaitwa parara. Hebu soma hiyo Ufunuo Yohana, nimekwambia 10 na ngapi? 19.
9:10.
Ehe. 19:8.
Inasema, kwa sababu hiyo mapigo yake yatapona.
Ehe. 19:8. Ufunuo.
Sema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
Ehe. Naye Bartimayo akapewa kuvikwa kitani nzuri ing'ayo tena safi.
ing'arayo safi,
Alipotupa ile vazi akavikwa kitani nzuri ing'ayo safi,
kwa maana kitani nzuri ni matendo ya haki
kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Akavikwa matendo ya haki ya wakina nani? Maana alikuwa hana matendo ya watakatifu, lakini kwa kumkubali Yesu na kutupa vazi lake, vazi la ombaomba, vazi la umasikini, vazi la upofu, akapewa vazi matendo ya haki ya watakatifu. Sikiliza, nataka nimalize hii statement ya mwisho. Ukivaa vazi ambalo watu wanakushangaa shangaa, eh? Ukivaa vazi ambalo watu wanakushangaa shangaa la aibu, na wewe ujue kabisa na unajua kabisa kwamba hata dhamira yako nayo inakwambia hili ni vazi la aibu, si ndio? Mako ukivaa mama, si wewe unajielewa. Utakuwa ukifika mahali unajishangaa hata wewe mwenyewe. Amini kabisa, kwa sababu watu wanakushangaa na wewe nawe unajishangaa. Amini kabisa ya kwamba wewe nawe mambo yako yatakayokuja ni ya aibu aibu, utafuatwa na aibu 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 aibu, ndizo zitakazofanya nini? Ukivaa vazi ambalo watu wanakushangaa shangaa, yani la aibu, na wewe kabisa unajua kabisa, maana dhamira yako inakushuhudia ya kwamba hilo vazi ni vazi la aibu, ujue utapatwa na changamoto ya aibu. Changamoto zako ni za nini? Za aibu. Na mwisho, hebu muamshe huyo Rita hapo. We, sikuja kuhubiria viti mimi. Mimi sio TV uniangalie, wewe unalala. Sikiliza. Kama unavaa mavazi ya aibu aibu, ujue utafuatwa na changamoto za aibu. Na ndio maana unaweza kujikuta unajala mzini, tunajala mzini, tunajala mzini. Maana kwa mavazi ya kwako, tabia za kwako, mavazi yako na dhamira inakushuhudia, lakini kwa sababu ulikuwa na changamoto hizo za aibu aibu, na roho yako inakushuhudia kwamba hata ujipate kwa ndoa, hata kama uko na ndoa, lakini amini usiamini kwamba one day utajikuta nje ya. Kwa hiyo muchunge sana hayo mavazi, lakini tunapozungumzia mavazi zaidi sana tunazungumzia matendo ya haki ya watakatifu, yani tabia zetu. Lakini nguo hizi nguo ambazo tunazivaa zimebeba maana sana. Zimebeba nini?
Maana.
Maana. Kwa sababu sahihi ukija mtu hapa ambaye amevaa vibaya vibaya tu ni unaona, kila mmoja anamkataa, maana mavazi yenyewe kila mmoja anashuhudia. Sasa yale mavazi, kwa sababu yani kuna spirits ambazo zinamfuata. Ngoja nikwambie kuna mavazi sasa. Sasa ninakusha kitabu hapa nimalize. Shetani anaweza kukuvisha vazi la kukataliwa. Pia. Ukawa kila mahali ukienda, hata hatujakosana, lakini kila mmoja hakukaribii. Hata mo kanisani kuna watu ndani ya kanisa ambao hata kuketi naye karibu hawezi. Maana sura yake shetani alimvisha vazi kwamba kaa chonjo, kaa mbali na yeye. Kuna watu namna hiyo. Na kuna watu ambao hata akija, hata kama ni mgeni, basi unasikia kumkaribisha na kumpatia maji na hata kukaa pamoja. Bekale umoro kamuelewa na sangazime yuyu anauelewa. Sangazime anauelewa ni kamuelewa. Si ndio sangazime? Kuna watu ambao huwezi kumkaribia hii dunia. Huwezi hata kumsalimia na mko kanisa moja, maana alivishwa vazi. Shetani anaweza kukuvisha vazi la aibu, ukawa kila mahali ukienda ni aibu. Mambo yako ni ya aibu. Mambo yako ni ya aibu, au mambo yako wewe umevikwa vazi lingine. Ni utunze hizi haya matendo, lakini nazungumzia mavazi. Kwa hivyo hilo vazi ambalo umelivaa limebeba maana yako, na ndio unaona Biblia inasema kwamba anasema kwamba msifanane na mataifa, msifanane na mataifa. Lakini sisi tunataka kuchangamana na tukuwa na tabia za mataifa. Wangapi wanasema Bwana, kama vile Bartimayo alivyolitupa ile vazi, na wewe Mimi nami nataka unipatie vazi la wokovu. Kama ndio ombi lako simama. Kama ndio ombi lako sema, kama Bartimayo alipewa vazi, alitupa vazi na akapewa vazi. Na mimi nataka kupewa vazi la wokovu, maana matendo yangu ni machafu, nataka vazi la haki ya Kristo. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Asante sana, acha tuombe. Baba Muumba wa mbingu na nchi, Bwana uliweza kumvisha vazi Bartimayo, maana lile vazi lingine alilitupa, na alipoamua kukufuata ukamvika vazi la wokovu. Naomba Mfalme, sisi nasi tumekuja, bado tuko na mavazi yetu machafu. Tunaomba kama vile ulivyomfanyia Bartimayo, nasi ukaweze kutufanyia, ukaweze kutuvisha vazi la haki ya Kristo, ili kwamba tukaweze kufanana na Kristo. Matendo yetu ni machafu, tabia zetu ni chafu, na ndio maana mara nyingine tunapatwa na changamoto za aibu, kwa sababu matendo yetu na mavazi yetu yana mielekeo hiyo. Bwana, tunakuomba ukaweze kutufanya kama Bartimayo. Uwe pamoja nasi, uwe pamoja na washiriki hawa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.